Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtukuza Mungu tena kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kupata nafasi ya kujifunza neno lake. Lakini kabla sijaanza kusema kile kitu ambacho Bwana amenipa, kwanza ninamtukuza Mungu kwa ajili ya watumishi wake. Hongereni kwa ujenzi, na tunapoendelea kuja unakuta panaendelea kubadilika na panaendelea kupendeza. Sasa unakuta kuna kweli kabisa kuna giza la watu kuwa wako ndani. Kwa hiyo Mungu aendelee kutupa neema kuona hatua zingine zaidi. Bwana wabariki sana. Na siku ya leo tutakuwa na somo letu, kwa sababu ni sikukuu ya watoto, basi leo tutakuwa tunajifunza somo lenye kichwa malezi ya kiungu. Malezi ya kiungu. Tunapozungumzia malezi ni kufanya kitu kukuza. Sasa ili ukuze vizuri malezi ya kiungu, wale watoto wako kiungu, wale watoto wako kimungu, lazima uandaliwe na maarifa inayofaa. Pasipokuwa na maarifa watu yani tunasema unaweza ukafanya mambo ambayo hukutarajia, utazalisha kitu ambacho kilikuwa hakina matokeo. Ndio maana kazi zote kabla mtu hajaenda kuzifanya, yani kazi nyingi ambazo ni za rasmi, mtu kabla hajaanza kwenda kuifanya huwa anafundishwa. Lakini moja ya sehemu ambayo kumekuwa na changamoto ambayo watu wengi wanaingia tu wanafanya ili mradi wanafanya ni malezi. Unakuta mtu analea tu watoto wake vyovyote, hamna mahali ambapo aliandaliwa kuwa bwana unapaswa kuwalea watoto kwa namna hii. Unakuta wengi tunalelewa au tunalea au wengine tutalea kama vile tulivyokuwa tunaona kwa baba zetu wakilea, lakini hakuna mambo ya msingi ambayo wengine tunajiongeza ya kutafuta kujifunza nini ufanye ili ulee mtoto kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sisi kama wazazi watarajiwa wengine, lakini wengine ambao ni wazazi tayari kutafuta maarifa, kwa sababu mzazi unayo heshima kubwa na majukumu makubwa. Umeaminiwa uhai wa mtu wa kumwandaa mtoto kutoka akiwa mdogo mpaka atakuja kuwa mtu mzima. Kwa unapomwandaa mtoto usimuone tu kama mtoto wako, lakini ujue kabisa wajibu ulio nao ni mkubwa zaidi ya kumuona mtoto peke yake. Kwa sababu mtoto huyo unayemwandaa leo ni kiongozi wa kesho. Mtoto unayemwandaa leo anapita mikononi mwako, ni mume wa mtu au ni mke wa mtu ajaye. Yaani sasa inakupasa umtengeneze kwa namna ambayo ni ya kimungu, na atakapoenda kukaa kwenye nafasi anayotakiwa kukaa asiwe mtu wa kuraumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaona kuwa katika malezi kuna namna mbili, kuwa malezi yamegawanyika katika sehemu mbili. Kwanza kuna sehemu ya kwanza ya kimwili na kuna malezi mengine ni ya kiroho. Unapokuwa unamlea mtoto, kwanza unapaswa uhakikishe hizi namna mbili zote unazijua na unazizingatia. Umlee mtoto kimwili na umlee kiroho. Ukishindwa kuweka upande mmoja sawa, tunasema equation inakuwa unbalanced. Yaani tunakuwa tumeshindwa kupata mlinganyo ulio sawa, kwa sababu mtoto ukimlea kimwili peke yake lakini usimlee kiroho vizuri, ina maana tayari unamtengenezea mazingira magumu ya kuangamizwa na dhambi, kwa sababu atakuwa anaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Lakini kitu cha pili, utakapomlea mtoto kiroho peke yake, usimlee kimwili, ina maana sasa pia hataweza kuendana na jamii, kwa sababu jamii ina mambo mengi ambayo unakuta kujifunza, kufanyaje na mambo mengine, kushirikiana na watu. Lakini kama wewe utamlea tu kiroho peke yake, ina maana bado utakuwa umemkwamisha upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapolea watoto tujitahidi kuangalia balance, mlee kiroho, mlee kimwili. Ni kama hatua tunavyoenda nazo, hatua moja, hatua ya pili. Utakapotembea kwa hatua moja huwezi ukafika mbali, kwa sababu tayari stability ya kwako inakuwa haija balance. Gari imewekewa stability ya kutembea na tairi nne, ukipunguza moja Au waliokuwa wanapiga zamani na mafiga wanakuambia mafiga mawili hayaibishi chungu, lazima yawe matatu. Kwa lazima sisi kama wapendwa Tuwalee watoto katika equation sawa, tuwalee kimwili, tuwalee kiroho watoto wetu. Ndio maana leo kanisa liliona ni vema kuandaa sikukuu ya watoto. Kwa sababu gani? Ni moja ya sehemu ya malezi ya watoto kiroho. Kwa sisi tutakapokuwa huko tunakuwa tunalea watoto, tujue kabisa tunapaswa kuwalea kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Labda tusome neno la Mungu kwanza ili tuone majukumu hayo ambayo Mungu ametupa katika malezi. Tukianza na kitabu cha Mwanzo 18 na mstari wa 19. Kitabu cha Mwanzo 18 na 19. Hapo utaona kitu cha pekee kwa nini tunapaswa kuwalea watoto kiungu. Mwanzo 18 na mstari wa 19. Mwanzo 18:19, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Ukiona hapo juu ukisoma, ilikuwa ni habari ya Mungu kwenda kuiangamiza Sodoma, lakini anasema nitawezaje kumficha Ibrahim ambaye ni mtu wangu ninamjua, atawaamuru wanawe. Kwa kumbe katika kipindi cha mtoto anapokuwa chini yako, inapaswa wewe kama mzazi umuamuru. Hapaswi kwenda ibadani kwa muti. Tunasema mtoto mimi sijisikii kwenda kanisani. Mtoto anapaswa kuamuriwa akiwa mdogo, mambo ya kimwili na mambo ya kiroho kwa wakati huu anapokuwa mdogo. Kwa Mungu anamwamini Ibrahim, anasema hawezi kumficha kwa sababu Ibrahim amepewa nafasi, amepewa jukumu, atawaamuru watoto hata wa watoto wake wataifuata njia ya Bwana. Kwa Mungu anasema hawezi kumficha jambo hilo kwa sababu anamjua, ameujua moyo wake. Je, wewe Mungu akikuangalia una mpango gani nao watoto wako? Na wewe moyo wako uko tayari kuwaamuru waijue njia ya Bwana? Uko tayari kuamuru watambue yale ya wapasayo watoto? Yesu asifiwe sana. Kwa sisi kama wazazi na wazazi watarajiwa, Mungu atusaidie. Tunapaswa kujiongezea sana sana maarifa katika namna ya kulea watoto. Tunapaswa kujua sio tu kwa kufuata waliokuwa wamefanya wazazi, ila tunapaswa kuwalea watoto kwa njia ya pili. Tunaweza kujifunza, tunaweza kuangalia. Kuna watu ambao unakuta wamefanikiwa katika eneo hilo katika malezi ya watoto. Kwa na sisi kama wazazi na wengine wazazi watarajiwa, tunapaswa kujifunza kwao na kuona tunaweza tukafanyaje ili watoto wetu wakue katika msingi. Haitoshi uliyojifunza kwa wazazi wako kuhusu malezi, haitoshi kabisa, na dunia imebadilika. Unakuta mzazi wako alikuwa anakulea kipindi hicho hamna mitandao, hakuna utamaduni, hakuna mambo ya ajabu yanayotokea duniani, lakini sasa unakuta watoto wadogo wanaokuwa hapa miaka 4 3, wengine wanaweza wakatumia mtandao, wanaweza wakatumia mambo mengine ambayo ni makubwa, ambayo sisi kipindi hicho tunakuwa tulikuwa hata hatuyajui. Kwa unakuta dunia inaenda na mabadiliko makubwa. Haitoshi kuwafundisha watoto yale uliyofundishwa wewe na wazazi wako. Inapaswa ujifunze na kuona namna nzuri ya kulea watoto ili tuweze kufanya malezi ya kiungu. Ndio maana Mungu anamwamini Ibrahim, anasema atawaamuru wanawe, atawaamuru wanawe. Kama mzazi pia unapaswa ujue una jukumu kubwa mno kwa mtoto wako la kumlea, kwa sababu neno la Mungu linasemaje? Katika Mithali 22 mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha.
hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika malezi kuna kitu tunapandikiza kwa watoto. Unampandikizia mtoto kitu. Unasema mtoto unavyoaminiwa kwanza toka siku ya kwanza anazaliwa, anakuwa hajui kitu. Yaani anakuwa tunasema ni kama karatasi jeupe kabisa, plain paper. Wewe mzazi ndio umepewa jukumu la kuwa mtu wa kwanza kwanza kuiandikia hiyo karatasi. Ndio maana Mungu anatuamini, anasema mlee mtoto katika njia impasayo. Kwa kumbe njia impasayo mtoto afundishwe akiwa mtu mzima. Anaanza kufundishwa akiwa mtoto mdogo. Ndio maana anasema ukimfundisha, ukifanikiwa kumfundisha hivi akiwa bado mtoto, anasema hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa ina maana katika kipindi hiki cha mtoto cha mwanzo, ndio maana Waswahili waliwahi kusema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Na wanasema samaki mkunje angali bado mbichi. Kwa huku mtoto ndo, yani unapokuwa umepewa jukumu la malezi, unapaswa kujiangalia kwa umepewa kama karatasi jeupe, wewe ndo unaandika nini humo, unamtengenezaje huyo mwanao? Ukifanikiwa kumtengeneza mapema, hata iacha hiyo njia hata atakapokuwa mzee. Katika dunia iliyojaa maovu, katika dunia ambayo imejaa uharibifu, utakapokuwa umeanza kumlea mtoto wako tangu akiwa mdogo katika njia impasayo, yani impasayo, kuijua njia ya Bwana, ukamlea vizuri kiroho, ukamlea vizuri kimwili, hata iacha hiyo njia hata atakapokuwa mzee. Na utakuwa kwanza umefanikiwa tena kuandalia mzazi bora wa jukuu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watoto wanachukua kila kitu. Kila kitu anachokiona kwa mzazi wake, anaona hii ndio maisha. Kumbe maisha ndio yako hivi. Kwa sababu hakuna mtu mwingine. Yaani mwalimu wa kwanza wa mtoto hata kabla ya kwenda kuanzisha primary na nini, unakuta wewe amejifunza kuzungumza lugha ambayo hakuna mtu alimfundisha, alikuwa hapo kwanza haijui kabisa. Kwa mzazi ana wajibu wa kwanza wa kumfundisha mwanae. Na ndio maana neno la Mungu limetuambia mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Yaani hata kama mtu atakuja, wewe ukimlea ukamaliza wajibu wako vizuri toka akiwa mtoto, hata shetani akijaribu kumkengeusha huko mbele, lazima atarudi kwenye msingi, kwa sababu hata yani ile nguvu itakuwa kuna nguvu inamvuta, inasema wewe hauko hivi. Moyoni mwake kabisa anaona mimi sio wa hivi, mimi ni wa hivi, kwa sababu umemlea katika njia impasayo tangu akiwa mdogo. Wewe chukulia mfano, ulewi, haufanyi chochote, lakini mtoto wako umemfundisha kwa namna hiyo, yeye anajua maisha yako hivyo. Kwa hata kama ataenda atakuwa akajifunza huko duniani mambo ya ulevi, lakini baadaye hata ukikaa naye, hata yeye ataanza kusema kwanza baba mwenyewe sikuwahi kumuona anafanya hicho kitu. Lakini bila hivyo wewe unafanya, sababu nasema watoto wengi wako sasa kwenye changanyikio kubwa. Kwa sababu gani? Unakuta wazazi tunawachanganya. Mtu anamwambia mtoto usitukane, lakini mtoto hapo hapo akikosea wa kwanza kumuita mbwa. Sasa mtoto anachanganyikiwa, nini nifanye, nini nisifanye? Kwa sababu watoto wanaelewa zaidi. Waingereza wanasema action speak louder than words. Kwa unakuta kile unachomkataza mtoto, unachomwambia bwana hiki usifanye, hiki usifanye, lakini wewe unafanya hicho, ataelewa unachotakiwa unachokifanya kuliko unachokisema, kwa sababu anajua hiki ndio kinachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo ukimwambia mtoto unapaswa kufanya hivi, wewe uwe mstari wa mbele kumuonyesha. Ukisema tunatakiwa kuwa na ibada, anakuta jioni unamuonyesha. Kwa unakuta yeye mwenyewe itafika hatua ambayo tayari atakomaa. Akiona anaona kumbe ibada ni maisha bwana. Utakiwa ukiwa hivi na ukipata na mambo magumu unaomba. Sijui unafanyaje kabla hujaanza kulia, kabla hujafanyaje, unakuta mtoto anakuwa kwa namna hiyo. Kwa Mungu atusaidie tusiwachanganye watoto, tuwaambie fanya hiki alafu sisi tutafanya hiki. Watoto watatufuata kule tunakoenda. Kwa kama tunasali, walete watoto wako. Nampenda Yoshua. Alisema nyie kama hamtaki kumtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu. Hakusema mimi peke yangu. Sababu angeweza kusema mimi nitamtumikia Bwana. Anasema mimi hatuachi kitu nyuma, mimi na nyumba yangu. Kwa na wewe na wana lazima uwe na namna hiyo ya kuwaza. Kunatakiwa wewe na nyumba yako mumtumikie Bwana. Ukiferi kutengeneza mazingira mazuri ya kuwalea watoto wako vizuri, hata kama utawaandalia mali nyingi za duniani. Tulipita mahali, kuna mahali fulani tulikuwa tumepita, tumeenda, kuna rafiki yangu alikuwa anatafuta anunue nyumba kule. Kwa hiyo katika kupita kule tunaonyeshwa, tunasema hili ni shamba sijui la waziri nani na nani, aliwalea watoto wake, alikufa yule waziri.
Anasema alikufa lakini sasa ameacha watoto hayaeleweki, ni malevi, ni manini, yanataka kuuza hata hii nyumba, baba amewachia shamba katikati ya mji, wanataka kuuza bila sababu. Unaona? Wanasema wameiba hati na mama yao wanagombana naye, yaani maana sasa wanamwombea hadi mama yao afe ili wakauze lile shamba. Unaona? Kwa unakuta tayari ni kitu ambacho malezi ni kukwama katika malezi. Kwa unapoaminiwa kuwa mzazi, hakikisha mambo mengi unaangalia. Waandalie mambo ya kimwili, waandae kiroho. Waandae mambo ya kimwili, waandae kiroho. Kwa tutaona huko mbele yako mambo mengi ambayo yanapaswa kuyajua unapokuwa mzazi. Mzazi ni zaidi ya kumpa mtoto chakula. Yaani mzazi ni zaidi ya kumpa mtoto tu chakula na kumpeleka shule. Yaani yako mambo mengi zaidi ya hapo ambayo unatakiwa uhakikishe kama mzazi, ili mambo ya malezi amlee katika njia impasayo, naye asiiache hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wapendwa, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Tusipowafundisha watoto wetu, tujue kabisa ulimwengu utawafundisha. Ndio maana neno la Mungu linasema, ndio maana hata huko duniani kuna mithali inasema, asiyefunzwa na mamaye anafunzwa na ulimwengu. Kwa kama wewe mzazi hapa, wanasema mamaye tu ni kwa kuchukulia mfano kuwa ni mzazi. Kwa usipomfunza mwanao, dunia inaenda kumfunza. Na muda mwingine inaweza ikamfunza mafunza, namfundisha mambo mabaya. Kwa unakuta mtoto wako amefundishwa mambo ambayo hata wewe mwenyewe huyajui, kwa sababu wakati ambao ulitakiwa wewe umfundishe hukumfundisha. Lakini utakapomfundisha, anapokuja anajua mema na mabaya, anakuwa anajua kupambanua. Bwana hiki hakitakiwi kuwa hivi, hiki hakitakiwi kuwa hivi, hiki ni dhambi, hiki sio dhambi, hiki anapambanua, hiki anapambanua. Ndio unakuta hapo sasa ndio anakuwa na mafanikio. Hata ukimchanganya katikati ya dunia iliyopotoka na kuharibika, unakuta mtoto wako anakuwa tofauti na anakuwa yuko salama kuliko watoto wengine. Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie. Kama we bado huna watoto, unapaswa kunisikiliza, na wewe kama una mtoto tayari unapaswa pia kusikiliza, kwa sababu yani kulea ni kuandaa kizazi. Unapolea unaandaa familia, unaandaa jina lako la kudumu. Ni alama kubwa sana katika dunia unapokuwa umeaminiwa kuwa mzazi. Unapokuwa umepewa nafasi ya kuwa mzazi, lea kwa uaminifu, timiza wajibu wako kwa uaminifu, na baadaye utaanza kufurahi. Unajua muda mwingine unasema hata kama watoto wako hawajafanikiwa sana, lakini ukawa uliwalea vizuri, unakuwa huna stress. Yaani unakuwa umetulia vizuri, unazeeka vizuri. Lakini sio ile unasikia mtoto wako mmoja sijui wewe hapo sasa umekuwa mzee, huna nguvu, huwezi kuwapiga tena. Mwingine anakuja ameiba nguo zako, amekuja una matoto ya korofi. Akipita tayari mnawaza hivi kuku amewaacha. Kwa sababu tu ni wa kwenu, hamwezi kumshtaki. Akifanya huku amefanya makosa, mara nyingine anasema ameiba, anataka kuchoma moto. Kwa unakuta wazee wengine wanakufa vibaya kwa pressure, unakuta wanasema pressure imepanda, pressure. Kumbe wakati wa malezi hawakuwalea watoto katika njia iwapasayo, nao wanaiacha sasa. Lakini kama tumewalea sisi, tumejua siri hii ya malezi ya kiungu, tukawalea watoto wetu katika njia ipasayo tangu wakiwa wadogo huku, tangu wakiwa makinda huku, ukawalea vizuri, basi hata watakapokuwa wazee watakuwa ni utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawaangalia watoto zaidi, yaani ya sisi tunavyowaona. Sisi tunaona tu ni watu wa kawaida na nini na nini, lakini katika watoto hao ndo kuna wengine wamebeba hatima kubwa za dunia hii. Wengine hao unaona ni watoto wadogo, lakini kwa namna utakapowalea vizuri, unakuta wamekuja kuwa ni sehemu ya wapindua ulimwengu. Ukawafundisha mambo ambayo wewe unayaona. Najua kila mmoja ana mambo yake ambayo anatamani kuona watoto wake wakiwa vile. Wafundishe, usiwalazimishe, ila watengenezee mazingira wajue nia yako kwa Bwana, hiki kinapaswa kuwa hivi, hiki kinapaswa kuwa hivi. Baba ana shauku ya kutuona tukiwa hivi. Kwa unakuta mtoto hawezi kutulia, akifanya vizuri anakuta, akifanya vile unavyoelekea unampongeza, akikosea unamkosoa hata kwa viboko kidogo. Katika kipindi chake cha utoto anajua nidhamu, nikifanya hiki nakosea, nikifanya hiki baba anafurahi, atakuta au mama anafurahi, anatengeneza mazingira ya kufanya kile kitu ambacho mzazi wake unakipenda. Kwa katika malezi, wapendwa, Mungu anatuamini, Mungu anatuangalia. Ni wajibu ukipewa Mtoto mmoja utadaiwa pia kwa kuangalia huyo huyo mtoto mmoja ulimleaje. Ukipewa wengi pia utadaiwa katika hao hao wengi uliwaleaje. Unapaswa kuwalea katika njia ipasayo ili wasiache hata watakapokuwa wazee. Kuna malezi watu wanalea watoto wao malezi ya ajabu sana. Sisi tunaweza tukadhani tuko salama, lakini unakuta watoto wetu ndio wanaenda kuchanganyikana na hao watu ambao wanawalea watoto wao vibaya, wanawafundisha kutukana. Kuna mtoto mmoja mahali kipindi sisi tunakuwa tukawa tunashangaa, baba yake anamuuliza mtoto ana miaka 11, anamuuliza anasema, ehe, vipi utakunywa leo bia, utakunywa soda? Ni mtoto mdogo miaka 11, hata bia zenyewe anawakataza kwa asinywe mtu mwenye chini ya miaka 18. Ila baba mtu anamuuliza mwanae, eti utakunywa soda au utakunywa bia? Unaona? Kwa mwisho wa siku unakuta unatengeneza kizazi cha watu ambao wanakuwa wanafanya mambo ambayo hawajielewi, wanafanya mambo ambayo dunia yani watu wanalaani, unakuwa ni mtu wa kuraumika. Kwa Mungu atusaidie kwa tujue kuwa tunavyowalea watoto ndio wanakuwa hivyo hivyo. Muda wetu unakimbia, lakini sasa labda tuone mambo machache ya kutusaidia kama wazazi au wazazi watarajiwa kwa ajili ya malezi. Kazi za mzazi kwa mtoto. Kazi za mzazi kwa mtoto. Kwa sababu tumeona mwanzo kabisa kwa malezi unapaswa kumlea mtoto kimwili na kiroho. Tunapozungumzia kimwili, yako mambo mengi hapo, mambo ya kuhakikisha anakula vizuri, anavaa vizuri, sijui anapata elimu, sijui anafanyaje. Yote hayo ni ya kumlea kimwili, lakini pia usisahau upande mwingine wa kumlea kiroho. Kama vile shilingi ilivyo na pande mbili. Uwezo ukasema shilingi na upande mmoja tu. Shilingi lazima iwe na pande mbili, umlee kimwili, umlee kiroho. Kichwa sijui na mwenge, sijui na Nyerere, sijui na nini. Kwa hiyo inabidi ujue kabisa kuwa katika sarafu yoyote kuna pande mbili, mlee mtoto wako kimwili na kiroho. Kwa hata kama utasahau yote ninayosema leo, lakini kumbuka kuwa unapaswa au ni wajibu wa mzazi kumlea mtoto kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kazi za mzazi kwa mtoto, kazi ya kwanza ya mzazi kwa mwanaye ni mzazi kama mwalimu. Mzazi kama mwalimu. Mzazi kama mwalimu. Ndio maana mwanzo nilizungumzia kabisa kuwa tunapokuwa wazazi, mwanzo kabisa unakuta unapewa kumpa mtoto kitu ambacho hajawahi kupewa na mtu. Mtoto anazaliwa, nimesema anazaliwa hana kitu. Kwa tabia nzuri zinajifunza, mtu anajifunza, lakini pia tabia mbaya mtu anafundishwa hivyo hivyo. Kwa kama vile vile ambavyo anaweza akafundishwa tabia nzuri, hivyo hivyo tabia mbaya anaweza akafundishwa. Kwa sababu anazaliwa hajui chochote. Ndio maana hata neno la Mungu linatuambia tulikuja duniani bila kitu. Yaani sasa pamoja na kutokuwa na kitu cha kimwili, lakini tulikuwa hatuna kitu kwenye akili, tulikuwa hatuna kitu kiroho. Kwa hiyo tumekuja tu hatuna kitu. Ila sasa wazazi tunaopewa, Mungu anaamini kabisa hao wazazi wamewezeshwa. Ndio maana yeye mwenyewe wamemuomba, wengine wameomba mume, mwingine ameomba mke, sijui wafanyaje. Baadaye Mungu sasa anajua hawa walishakuwa tayari sasa na uwezesho wa kukilea kiumbe kile kidogo ambacho hakina kitu, waandike mambo mazuri ndani yake, waandike njia ipasayo ili wasiache hata watakapokuwa wazee. Kwa sidhani tu Mungu ametupa zawadi ya mtoto, Mungu ametubarikia mtoto. Unapopata mtoto jua kabisa kichwani nimepewa wajibu, napaswa kumlea kimwili na kiroho. Haya, katika kuanza kuangalia mzazi ni kama mwalimu, lazima uanze kuona namfundisha nini mwanangu, namfundisha nini mwanangu. Nataka mwanangu aweje, nataka mwanangu aende wapi. Kwa hiyo uwezesho ambao Mungu ameuweka ndani yako unapaswa sasa kuutoa na kuufanya kwa uhalisia. Sio kitu kidogo malezi. Malezi sio kitu kidogo. Ndio maana wanasema kabisa like father like son, like mother like daughter. Kama alivyo baba ndivyo alivyo kijana wake au mwanae wa kiume, lakini kama alivyo mama ndivyo alivyo binti yake. Kwa unapoanza kumlea mtoto hakikisha unamtengenezea mazingira kama hayo. Kwa ndio maana nilisema tusiwafanyie watoto kuchanganyikiwa, confusion.
Tusiwaambie mambo ambayo wanapaswa wenyewe kufanya, lakini sisi hatufanyi. Ndio maana nasema mtoto wako, hata mzazi akiwa ni mzinzi au sijui ni mzinifu au akawa ni mlevi, ukimwambia watoto wako waje kuwa hivyo, anakuta hataki. Naye anawakataza, bwana msivute sigara, lakini huyo huyo jioni yuko nyuma ya nyumba anavuta. Wanamuona. Kuna sasa watoto wanachanganyikiwa. Naye kama ameondoka, ameenda ni watoto wanacheza, wanazungusha makaratasi nao wanavuta. Sasa ndo ngoma draw hapo inapoanzia. Kwa sababu wewe ukamkataza mtoto kitu hapo wewe unafanya. Naye ukiondoka anarudia kile kile ulichokuwa unafanya. Kwani hamjaona watoto huko barabarani unakuta wanatafuta vimakaratasi? Sasa huyu mtoto amepata wapi shauku hiyo? Anatafuta vikaratasi, anaweka, anawasha, anaonea, anavuta kama sigara. Huyo mtoto nadhani akikua atakuwepa kuvuta sigara? Au anamalizia vitu vipisi babake akitupa, anatuchukua anaenda jikoni anawasha, naye anaenda nyuma ya nyumba anatest. Kwa sababu anajua labda ni tamu, baba mbona akipiga moshi unatoka kote huko nani. Anasema baba anatukataza wengine vitu vizuri. Kwa Mungu atusaidie tuwalee watoto katika njia ipasayo. Mzazi ni mwalimu, mfundishe mambo mema, mfundishe vile anavyotaka, atakapokuwa ndivyo atakavyo hivyo. Unaweza kaandika kabisa katika Mithali, katika Yoshua 24:25. Hapo ndo ambapo Yoshua anawaambia kama nyinyi hamtaki kumtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu. Asemi mimi peke yangu, anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa ukiwa mtoto wa Yoshua huna machaguo. Yaani ukiwa mtoto wa Yoshua ni moja kwa moja utamtumikia Bwana. By hooks, by crooks. Yaani lazima utamtumikia Bwana. Iwe kwa vyovyote, baba yako alishachagua fungu lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie na sisi tutengeneze mazingira ya kuwatengenezea watoto wetu. Tusimtumikie Mungu peke yetu. Ayubu alikuwa anaenda kumtumikia Mungu, lakini anaenda na watoto. Ibrahim Mungu mwenyewe anamsema kabisa amemwamini. Sisemi sasa tusiwafundishe mambo, ndio maana nimesema kabisa tuwafundishe mambo ya kimwili, tuwafundishe mambo ya kiroho. Kwa hiyo tusiwafundishe tukiwaambia Bwana sisi tunamtolea Bwana ndio tunaona mafanikio, waone kabisa wanatoa. Unakuta wazazi wengi tunajisahau katika swala la kutoa watoto. Watoto ndio tunawapa vitakataka, vichenji vya 100 100, vya 50, ndio tunasema tunapeleka kwa Bwana. Umewahi kumpa mtoto wako 10,000 aje kumtolea Bwana? Umewahi kumpa mtoto wako 1,000 amtolee Bwana? Umewahi kumpa 5,000 amtolee Bwana? Ila vile vitakataka vya 100 ambavyo hapandia hata nauli ya daladala, ndio tunasema ndio tunapeleka kwa Bwana. Mtoto anakuwa hivyo hivyo. Anasema kumbe kule kanisani kwa Bwana tunapeleka vitakataka hivyo vichenji chenji. Lakini kwenye mambo yetu huko ndio tunaenda kufanya shopping, tunanunua Ufresh sijui nini, ndio anajua huko ndio kwa kuspendi pesa. Kwa hata ukimpa anaanza kubana sadaka, muda mwingine hata hicho kichenji ulichompa. Kuna majamaa kipindi hicho tunakuwa alikuwa anaenda anatoa mkono. Anaenda anategea, akimpa sadaka anaweka kwa mkono mbele, akitoka anaenda kununua karanga, anaenda kucheza. Kwa sababu gani? Anajua huko bwana hamna mambo ya msingi, yani hamna kitu cha msingi ninachokipata. Lakini akiona mzazi unamfundisha, kuna muda unampa na wewe note, bwana leo namtolea Bwana, leo tunafurahi, labda ni siku umezaliwa, au leo ni nini, ni leo baba yenu nimefurahi, mama yenu sijui nikoje. Haya twende, shika hii wewe, hii ya karatasi unaenda kumtolea Bwana. Nataka nikuone umeishika ile ya karatasi unatoa pale mbele. Anatoa. Kwa unakuta anajifunza kitu, unapanda kitu kwake, unamfundisha kwa hii ndio utoaji. Lakini kama utampa vitakataka, utaendelea kumpa vichenji, sawa, utaona matokeo yake. Ndio maana unakuta mtoto hata anabarikiwa, anafanyaje, lakini hawezi kumtolea Mungu. Anaona kama kumtolea Mungu ni kutupa. Lakini wakati huo huo sisi tunamtegemea Mungu peke yake, tunataka tutoe, tubarikiwe, tuendelee kufanya, tuone mkono wa Mungu ukitufunika. Hawezi tukauona mkono wa Mungu ukitusaidia kama tutakuwa tunaendelea kuwafundisha watoto wetu katika njia isiyofaa. Tunawapa vichenji chenji, tunawapa vya 50 50, ndio vya kutoa hapa mbele. Au mtu anaangalia kahela kakichaka, tunavichakavu. Tunasema haka ndo katoe kanisani. Akisema mama hii imechanika kidogo, hiyo ya sadaka iache hivyo hivyo. Mungu wetu sio wadharau kiasi hicho. Kama ni sehemu ya thamani, tuwaonyeshe thamani. Kwa jamani, tunaenda kumtolea Bwana hivi. Kwa nini nadhani Isaka, kwa nini baba yake hakumwacha nyuma? Pamoja na kuwa yeye alikuwa anamtazama kama sadaka, lakini hakumwacha na wale vijana. Alisema wewe kijana basi hapa sijui na punda na nini, lakini yeye Isaka akamchukua akaenda naye kila alipokuwa anaenda. Alijua, ndio maana alipofika njiani akauliza maswali. Anasema baba, tuna kuni, tuna kila kitu, lakini sadaka iko wapi?
Kwa sababu gani? Alikuwa anajua kumbe tunapoenda kumtumikia Bwana lazima tuende na sadaka, tuende hivi, tuende hivi. Kwa mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mzazi ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siwafundishe watoto kitu ambacho hutaki. Mungu amekuamini na wewe fanya kitu cha kuaminika kwa Bwana. Lakini pia si hivyo tu, wafundishe tabia njema ya kusoma neno la Mungu, kwa sababu watoto wasipolijua neno la Mungu wataangamia, watafuata njia ambazo hazifai. Wafundishe njia ya Bwana, wafundishe njia ya Bwana. Kuna mahali ukisoma katika ni Kutoka sijui ni kwenye, anasema hizi amri wafundishe mketipo. Wanakuta kabisa siku moja baba yao au mama yao na wasomea hiki ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki, Mungu anakataza hiki, Mungu hapendi hiki, Mungu na wewe unafanya hivyo. Kunakuta watoto pale wanaelewa. Hata akienda huko kwa wenzio akamwambia bwana umefanya hivi, anamwambia hiki baba anakataza, hiki Mungu hapendi, hiki afanye. Kwa sababu hapo nawatengenezea mazingira hata wewe usipokuweko mahali hapo, lakini wawe na salama. Tunasema tunawatengenezea hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu sio kwa wawe wanamuogopa Mungu atatetemeka, ila wao wanasema hatuwezi tukafanya kitu hiki kwa sababu tutamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha pili ambacho wazazi wengi pia wanakikimbia na wanajisahau, ambao ni wajibu wa mzazi kibiblia, ni kuachia watoto wako urithi. Kuandalia na kuachia watoto wako urithi. Hiyo ni jukumu la mzazi. Yaani unapoanza kupata tu wakati wa kuwa mzazi, jua kabisa hapa napaswa kuwa na akili ya kuangalia, kuandalia wanangu urithi, na sio wanao tu, mpaka wajukuu. Ngoja tusome neno la Mungu hapo. Mithali 13:22. Mithali 13:22. Mithali 13:22 anasema mtu mwema huachia wana wa wanawe, sio watoto wake peke yake, wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba ya mwenye haki. Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Kwa zile habari za mimi nimekusomesha sijui nini ndo nimekupa urithi wako, hiyo sio. Tunaichukua ndiyo, lakini hatupaswi sisi kuibeba kuwapelekea watoto wetu na sisi kusema huo ni ukoloni. Kibiblia inasema mtu mwema kuachia wana wa wanawe urithi. Ndio maana ukiangalia wenzetu wengi ambao huko kwenye nchi zilizoendelea wanafanya project ambazo zinadumu vizazi hata vizazi, ambao hata wenyewe wakifa unakuta wameanzisha viwanda, wameanzisha nini. Kwa unakuta kama hizi kampuni sijui Toyota sijui nini, alikuwa ni mtu, lakini baadaye tunakuta alianzishia ni kizazi ambacho kinadumu, wanaendelea, wanakuja wengine wanajifunza, wanakaimu zile nafasi. Kwa unakuta na wana wa wanawe kawaachia nini? Urithi. Sasa sisi jamani, tutawaachia nini wanetu? Kwa unapopata watoto jua kabisa, ukipata mmoja unayo kazi ya kuandalia yeye urithi na wajukuu zako. Kwa unaona tukiangalia hivi maisha kwa namna hii, malezi atachukulia kiwepesi. Ukizaa 9 ilitakiwa wote 9 uandalie urithi na watoto na wajukuu zako. Ukizaa wawili hivyo hivyo, ukizaa watano hivyo hivyo. Kwa hivyo sasa mtu mwema kibiblia. Nadhani sasa hapa tukianza kuangalia hivi, si unajua pia utu wema ni tunda la Roho. Kwa mtu mwema kibiblia huachia watoto wa watoto wake urithi. Yaani hilo lazima likae kichwani, wewe unaliwaza sana unapokuwa unalea, unakumbuka, unawaandalia. Hata kama uambii kuwa unawaandalia urithi, ila sasa hiyo Mungu nadhani aliiweka ili watu wasianze kung'ang'ania kukatana mapanga kama hivyo, wanataka wasema mzee hafi sijui nini, turithi mali zake. Lakini ukiwaandalia mtu akajua kabisa hapa ni pa kwangu, baba amenipa. Anasema ndio maana mwana mpotevu nadhani kwa nini alisema nipe sehemu inayoniangukia. Kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwa jeuri yote kuwa baba anapaswa kunipa sehemu yangu, aniandalie cha kwangu. Hata kama maisha yakinipiga, lakini najua baba ameniachia cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie sisi kama watu wema.
Tunapaswa kuwaachia wana wa wanetu urithi. Wajukuu zako wawe na urithi, wawe na mahali, sio kama tu watu waliotupwa. Tengeneza mazingira ya kuwatengenezea watoto wako kwa namna hiyo, ili nao wafurahi siku moja, waseme kumbe tulikuwa na babu. Wengine waseme baba yetu alikuwa ni mzuri. Nao watatengeneza hiyo. Sasa kuna muda unatengeneza sasa kizazi tayari ambacho kinakuwa ni upana wa namna hiyo. Yaani kuteseka ndo kawaida. Wa mwanzo mwanzo unateseka, unasurubika. Lakini sasa usitake kama uliteseka na watoto wako nao wateseke, wajukuu nao wateseke. Kwa sababu mwingine anataka wenzetu tulipambana, na wewe pambana, tafuta vya kwako. Mtoto anaanzia alipoishia baba yake na anafanya kwa ubora zaidi. Kwa kama wewe baba umeishia hapa, pambana kumtengenezea mazingira mwanao aende hatua nyingine zaidi, muwezeshe, empower. Ndio kazi ya mzazi. Tumesema mzazi kama mwalimu, lakini kazi ya pili ya mzazi kumwachia mtoto wake urithi. Hiyo ni kazi ya pili. Kwa sio urithi wa kimwili peke yake, lakini pia na urithi wa kiroho. Urithi wa kiroho ndio hiyo, uamue waende huko. Nimesema kabisa mkumbuke mwanzo kuwa usipofanya kimoja kati ya viwili unakuwa tayari umeharibu. Equation inakuwa inasema imbalance, inakuwa tayari mzani umezidi upande. Ukiwaachia tu urithi wa kiroho huku watakuwa wanamtumikia Mungu lakini ni maskini. Lakini ukiwaachia urithi wa vyote unakuta huku kwa Mungu wapo na huku duniani kwenye mambo ya duniani na mambo ya mali na nini wako vizuri. Kwa tuachie watoto urithi, tuachie watoto urithi wa kimwili, tuachie watoto urithi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Na nimewahi kusoma katika kitabu cha Yeremia. Anasema ni wana wa Rekabu. Anasema walisema hatunywi mvinyo kwa sababu ukoo wetu. Hawasemi tu sisi hatutaki kunywa mvinyo. Babu yetu alitukataza kunywa mvinyo mpaka Mungu akapata wivu. Akasema kama huyu Rekabu, watoto wa Rekabu wanaweza wasinywe nani mvinyo, kwa nini hawana Waisraeli wana nani mimi? Nawaagiza hiki hawafanyi, nawaagiza hiki, lakini wana wa Rekabu wamesema sisi, yani wamewaandalia makusudi. Akimtoka Yeremia kanunue na madivai, weka mezani ya kutosha, yakae hapo. Hapo ni sio wana wa Rekabu waje wanywe. Sasa yeye anajua sasa wana wa Rekabu leo ni siku yao ya kuenjoy. Kawaleta pale ndani. Anasema bwana karibuni, kila moja sijui hapo glasi zimepangwa sijui nini. Karibu hapo tu enjoy mvinyo. Anakuja anamwambia bwana sisi ukoo wa Rekabu. Kwani hujui sisi divai ni mwiko. Baba yetu alitukataza. Divai zinabaki kuchacha mezani. Kwa na sisi tuwafundishe kwa namna hiyo watoto wetu. Tuachie wanetu urithi wa namna hiyo. Tengeneza chapa kwa watoto wako. Iweko chapa ya kusema hii sasa ni brandi ya nani? Yaani hii brandi hii, haya mambo ukiisema hii haifanyi. Hii mambo za hiki na hiki, hii brandi ya huyu haifanyi. Watengeneze watoto, sio hiki sio kuwa ni haramu tu kwa Mungu, ni haramu kwetu kama familia. Hiki hakitakiwi. Haramisha hata umaskini kwa mtoto wangu, hali yoyote kuwa maskini ni mwiko. Lazima sasa unawaambia hivyo, unawafundisha pia unafanyaje usiwe maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwaonyesha na kuwatengeneza kiakili, kwa sababu cha kwanza kinachoweza kumtengeneza mtoto ni akili yake. Ukiweza kuitengeneza vizuri akili yake mwanao atakuwa ni mtoto bora huko duniani, kwa sababu kwanza kinachoamua akili, anawaza nini? Mawazo ya mtu ndio anapokuwa. Kwa ukimtengenezea mazingira mazuri ya kuwa mtu anafikiri mambo mazuri, anafikiri katika mambo ya uwanja wa njia iliyo bora, unakuta huyo mwanao anakuwa bora. Yaani kwa vyovyote vile. Unajua hata dunia nzima ikuzomee iseme hauwezi, hauwezi, hauwezi. Lakini baba yako akija akakukumbatia akakwambia bwana mwanangu mimi ndo nimekuzaa, najua wewe unaweza. Unakuta maneno ya dunia nzima kote huko ni takataka, lakini maneno ya baba ndio yanabaki. Nakuta sasa mbaba ndo au nani au mama ndo wa kwanza, mtoto akarudi tu akaja amefeli hesabu, unasema wewe ndio una kichwa ligumu. Mwingine anasema mama yako amekulalisha, mwingine anasema ni baba yako, sijui nini. Kwa unakuta mtoto amechukua ile kama identity, kwa sababu maneno ya mzazi mtoto hayachukui kama maneno ya kawaida. Mtoto maneno ya mzazi wake anachukua kama sheria. Yaani anachukua kama sheria. Kwa hata kama unataka kumwambia wewe ni mpumbavu, unakuta mtoto anasema kumbe mimi ni mpumbavu. Kwa sababu wewe huko njiani wakamwambia wewe mpumbavu, anasema hiyo hainishtui na baba yangu anasema mimi ni mpumbavu. Yaani kwa unakuta Kama utamwambia mwanao, utamfundisha kwa wewe una akili. Hata kama akaenda shuleni, mwalimu akasema wewe una akili unakosa. Anaona hii taarifa mpya, mwalimu anijui nini? Kwa unakuta sasa tayari ile akili aliyoijenga kichwani mwako aliyomjengea mzazi wake umempa nguvu. Nimewahi kusoma kitabu cha Ben Carson. Anasema alikuwa anakuwa wa mwisho darasani, anafanya mambo ya ajabu ajabu huko darasani, anacheza cheza shuleni, sijui anafanyaje. Wanasema the dumbest kid. Wanasema yani sasa ni litoto ambalo ni pumbavu la mwisho darasani yani. Mama yake akirudi anasema mimi sijamzaa mtoto wa mwisho bwana. Wewe Beni una akili na unaweza. Akambadilishia vipaumbele kwa sababu tuliona, akaanza kumwambia bwana tuna cut off mambo ya TV, unaenda library. Unasoma, unafanyaje? Kutoka the dumbest kid mpaka leo hakuna mtu asiyemjua Ben Carson. Amewahi kufanya mpaka upasuaji wa kutenganisha mapacha walioungana na akafanikiwa, akawatenganisha. Unaona? Kwa sisi wazazi, kama mzazi mtarajiwa, hizi taarifa njema kwako. Kama ni mzazi unalea, hii pia ni taarifa njema kwako. Unapaswa kwanza kumlea mtoto, kumwambia mambo ya ushindi, kumjengea mindset nzuri. Dunia isimfundishe mwanao. Ndio maana mwanzoni nilisema wanamfundisha mafunza. Dunia inaweza kumfundisha mafunza mtoto wako, anaanza kuona sasa mimi kama nimeoza, mimi siwezi, mimi sijui nikoje, mimi sina akili, mimi ni mjinga, mimi mtamkie mambo mazuri, hata kama linakosea lichape. Ila sasa mfundishe mambo ya msingi ambayo sasa yeye kwake anachukua kama ni utambulisho wake. Mwambie kabisa, mimi baba yako nakuamini, mimi mama yako nakuamini, mimi najua una uwezo, mimi najua wewe darasani ndio unatakiwa uongoze. Utafanyaje ili uongoze? Fanya hivi na hivi, na zawadi nakupa, nakufanyia hiki, nakufanyia hiki. Kwa nakuta mtoto kuna kitu anatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Ya, malezi sio kazi ndogo. Malezi ni tunasema is science and art. Ni sanaa humo humo, lakini pia malezi hayo ni science ambayo tunatakiwa sasa kila mmoja uwe na akili. Kuna muda ambao unatakiwa hata ukitulia, jifunze, tafuta waliolea watoto wao vizuri. Kuna watu wameandika vitabu, kuna watu wanazungumza kuhusu malezi. Kwa hiyo tuseme ninatosha aliyokuwa nimeona, niliona baba yangu anapolea, anafanyaje, inatosha, haijatosha. Weka muda mzuri, jifunze zaidi. Kujifunza kuishi. Na Mungu hana ugomvi na kujifunza. Mungu anataka tujifunze siku kwa siku, tuendelee kujua yatupasayo. Jifunze, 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 kuwa na bidii na utaanza kuona mzazi bora. Watu wanasema sijui alifanyaje, sijui alifanyaje, watoto wake wote wapo kwenye namna fulani, kumbe waliwachagulia tu njia moja. Mimi nitawalea katika njia impasayo Mungu, hawataiacha hata watakapokuwa wazee, nao wataenda hivi, wataenda hivi, wataenda hivi. Kwa unakuta mwisho wa siku watoto wote wanaenda katika njia hiyo. Kitu kingine ambacho unapaswa kuzingatia kama mzazi, najua yako mambo mengi na muda wetu unakimbia, japo tulianza kwa kuchelewa kidogo. Ngoja nikuambie kitu cha msingi ambacho unapaswa kukijua kama mzazi. Leo tutaangalia mambo matatu. Tutaangalia mzazi, kazi za mzazi kama mwalimu, pili kama mwacha urithi, na ya tatu tutaangalia kitu kingine kuwapenda watoto. Wazazi msigawane watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi msigawane watoto. Yaani unapokuwa mzazi usipendelee huyu ukamwacha huyu, wote ni wa kwako, Mungu amekupa. Ukiona kama Yakobo na Esau, wote walikuwa ni watoto wa baba mmoja, wote walikuwa ni watoto wa Isaka, lakini mmoja alipendwa na baba na mwingine alipendwa na mama. Kwa nini muwapende hivyo wakati wote ni watoto wenu? Kwa nini mgawane? Lakini unaona madhara yake. Haya, ikafika kipindi baba yao anataka kubariki, hawaiti wote kwa wanangu, bwana baba yenu sasa macho yamepofuka, nataka kufa, sasa nataka niwabariki wote wawili muje hapa. Lakini anasema anamuita mmoja, anataka kumbariki mmoja. Kwa wazazi msigawane watoto. Kwani Rebeka ilikuwa inamuuma nini kama angebarikiwa Esau? Si angesema wote ni wa kwangu, akibarikiwa Esau naye ni mwanangu, akibarikiwa Yakobo naye ni mwanangu. Sasa unakuta yeye hadi anapambana vitu vya huko ananyang'anya anapeleka huku, kwa sababu kuwapenda watoto kwa kugawana.
Kwenye familia Mungu amekuamini, au kama wewe utakuja kuwa na familia, Mungu anakuamini kukupa watoto, wapende kwa upendo ulio sawa. Hata kama kuna mmoja unampenda zaidi, lakini usionyeshe kwa wengine kuwa wewe unampenda zaidi. Kuwapenda zaidi mmoja, kuwachukia wengine kunaleta madhara. Kama uniamini, kaangalia Yusufu maisha yake alikuwaje. Kwa sababu baba yake alikuwa amempenda, anamfanyia vitu vingine wengine hawafanyii, anasema amemshonea na kanzu nyingine tofauti na watoto wengine. Unaona? Hiyo upendeleo wa kuwapenda wengine, wengine wanawaacha. Wakati wote umepewa ni wa kwako. Na madhara yake watu wakasema sasa tuone, kwa kuwa baba ndo anampenda huyu na sisi tutamkomesha. Wakasema sasa tunamuua. Unaona? Kwa unakuta inatengeneza uhasama hadi ya watoto kutafutana kuuana. Kwa sababu gani? Umewagawa. Umewagawa. Kwa malezi ya kiungu yanatufundisha sisi kama wazazi au wazazi watarajiwa wengine kuwa unapaswa kuwapenda watoto kwa upendo ulio sawa. Kwani katika Kristo kuna watu Mungu anawapenda zaidi, wengine hawapendi zaidi? Hapana. Neno la Mungu linakataa katika Matendo ya Mitume nadhani ni 10 ngapi pale, 9-10, anasema Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Ndio maana hata yeye akifanya mambo yake anasema anaonyeshea mvua walio waovu na wasio waovu. Ninajua waovu na wasio waovu, kwa sababu wote ni wa kwake. Anasema hata kama linafanya vibaya, lakini si la kwangu, pengine litakuja litabadilika. Yaani hakuna kitu kibaya kama kutokujua kwa wewe ni mzazi. Kitu cha kwanza unachomwachia urithi mwanao ni DNA. Yaani unapompa mtoto, unapomzaa tunamwachia damu yako. Na damu huwezi ukatoa kwenye mwili wa mtu. Ukitoa damu umeondoa maisha. Kwa damu, katika damu ya mwanao kuna asili ya wewe. Kwa umempa ni urithi wa kwanza huo kabisa, ana damu yako. Kwa mtoto akiwa na damu yako lazima uhakikishe unaitunza. Ndio maana haupaswi kuitupa damu yako. Sasa kama unawapenda wengine na wengine unawasikia, wengine unawapendelea, wengine unakuwa tayari unaharibu. Kwa unapokuwa mzazi, kuwa wa haki, kuwa wa haki, ishi na wote kwa usawa. Inawezekana. Inawezekana. Na utafanya watoto wako wakufurahie. Hata baadaye kila mmoja anakuwa na furaha. Mwenye mabinti atasema bwana, baba yangu alinilea vizuri. Mwenye nani, ukileta zawadi waletee wote. Kama utawaletea tu kwa ukubwa, ila wajue, kila mmoja ajue. Nani, kama unaamua kuwashonea mavazi, shona kwa wote. Wasiseme huyu alimpa tu mmoja, sisi baba hatutaki, sisi alifanyaje. Labda uwape kwa kama kwa kufanyia motivation, sema bwana mwenzenu amefaulu na mnunulia hiki, na nyie mkifaulu mnafanya hiki. Kwa unakuta inawapa labda motivation, ila usiwape tu kama zawadi ya kujisikia afu nampa mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wanajisikia vibaya, moyoni wanapata kinyongo. Hawawezi kusema kwa wakati huo hawana kitu, hawawezi wakakufanya chochote, lakini baadaye nao watakumbuka yale mambo yaliyo yanawaumiza moyo. Wanasema baba yetu alikuwa sisi hatutaki bwana. Wewe utajisikiaje watoto wako wanakuambia bwana, lakini ulikuwa hutupendi? Kwa sababu maisha ni duara. Sasa una nguvu, unaweza ukawadhibiti vizuri, lakini itafika kipindi wenyewe wanaweza wakakudhibiti wewe vizuri kabisa. Walishakuwa wakubwa. Na wewe sasa, kwa sababu unajua ukuaji tunaanza hivi, tunaanza watoto, tunakuwa vijana, tunakuwa baadaye tunaenda kuwa wazee. Kwa tunaanza na nguvu. Kwa wale watoto waliokuwa umewalea nao wanaanza huko, wako kwenye hatua ya mwanzo. Wewe umewazidi hatua moja tu. Haya, utakapokuwa umekuwa wewe umezeeka, wenyewe wamekuwa vijana, wamekuwa na nguvu. Ukiwa mzee tayari nguvu zinaanza kupungua. Unaanza kuwa dhaifu. Kwa unakuta pale kama uliwafundisha vizuri, walea vizuri, basi unakuta mwenyewe unapata matunda ya malezi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo habari ya Esau na Yakobo ya kutokuwapenda, yani kupenda watoto wote kwa sawa, utaona katika kitabu cha Mwanzo 27 1-10. Hapo utaona mama yake sasa inavyomuuma kusema kwa nini namsikia baba yako anataka kumbariki Esau, lakini fanya hivi mwanangu, nisikilize mama yako, sijui tufanye hivi na hivi. Wafanye figisu Esau asibarikiwe, lakini ni mwanae pia, na tena ni firstborn wa kwake kabisa, lakini hamtaki kwa sababu baba yake anampenda huyu. Wafundishe kama unapenda kitu fulani, kwa sababu anasema yeye alimpenda kwa sababu alikuwa ni muwindaji, anakula mawindo yake. Kwa kama unapenda mawindo, wafundishe bwana, wote muwe mnawinda, baba yenu anapenda hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona pia hiyo kuwa walikuwa wanawinda, utaona katika Mwanzo 25 27 hasa mstari wa 28.
Ndio utaona sasa hapo ambapo anasema akampenda. Ngoja labda tuisome kabisa Mwanzo 25:28. Mwanzo 25 tunamalizia kabisa, tuko mwisho kabisa. Muda wetu umetutupa mkono. Mwanzo 25, Mwanzo 25 na ule mstari wa 28. Mwanzo 25:28 anasema basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Naona ndo hapo tulipopata mkazo wa kuwa kama mzazi umeaminiwa, lea watoto wote kwa usawa. Kabla sijamaliza somo langu na kulihitimisha kabisa, labda kama kuna swali kwa haraka haraka kuhusu malezi ya kiungu. Ndio somo tulikuwa tunajifunza leo, malezi ya kiungu. Unaweza ukaniuliza au ukauliza darasa tukakusaidia kukujibu. Kwa vijana na mabinti mnaojiandaa kuolewa, malezi yanawahusu, ni kazi iliyo mbele. Kwa mlio kwenye ndoa, malezi yanaendelea. Unapaswa pia kujikumbusha kama una kitu kinakutatiza katika malezi yako, unaweza ukauliza watumishi wa Mungu wako hapa, unaweza ukapata majibu yenye hekima ya kukusaidia kuona na wewe namna unavyoweza ukalea watoto katika njia iwapasayo, nao wasiache hata watakapokuwa wazee. Kama kuna swali, karibu. Aha, karibu Mr. Chipe. Amen. Naam.
Nimeolewa, mtumishi kwa binti aliyefundishwa
Naam.
Swali yangu ni kwamba kulingana na mafundisho pia na kitabu cha Mithali tumesoma kwamba mtu mwema huwaachia,
Wana wa wanawe urithi. Ndio.
na tukafundishwa kwamba ni lazima walazimishe watoto hata kama hawataki wajifunze tu. Ni kwa nini familia au watoto wa watumishi wengi, hasa zaidi watoto wa wachungaji,
Ndio.
maisha yao huwa yako tofauti na baba zao ambao ni wachungaji kanisani? Nini huwa kinasababisha watoto wa wachungaji wanakuwa dhaifu zaidi katika baba zao?
Naam. Asante sana. Ehe, labda kabla sijalijibu yenyewe kwa sababu na mimi naona ni mtoto wa mchungaji linanihusu. Lakini sasa labda nikaribishe kwanza huko darasa tujibu. Tumsaidie Mr. Chipe. Anasema sisi watumishi au watumishi wa Mungu wachungaji, kwa nini kama wenyewe tena ndo wanaaminika kuwa ndo miamba wa neno la Mungu, wangekuwa wanaweza wa kuwalea watoto wao vizuri, lakini sasa watoto wao nakuta ndo wao wanaongoza kufanya matakataka. Kwa nini? Ehe. Asante. Karibu darasa. Hatuna majibu au somo halijaeleweka? Karibu Mr. Ronald. Amina.
Mimi naona shida kubwa sana ipo katika imani jinsi ya kuwafundisha wale watoto, kwa sababu kuna shule, kuna vitu mbalimbali. Mimi kulia katika madhabahu, yaani kwa mchungaji anakuwa nani yaani kwa sababu madhabahu, lazima ufundishe kulingana nini yeye katika njia imani. Kwa kupeleka shule yako, peleka shule ambayo inahusiana nini? Peleka shule ya historia, jiografia, yaani huku katika imani kufikia katika ya dini imani ufundishe wapeleke shule ambayo inahusu labda kwenda vijana ngeti mtu wake kuingia katika shule za dini, hii madarasa tena tunaonekana watu wanasoma mambo ya historia, jiografia, mara hiyo ubunge, nani sababu masuala ya historia moja kwa moja yake katika kufundisha kwake, kwa sababu kuna kitu kama historia watoto wako na fahamu au karibu kidogo tena kwa maana
Mchungaji, kwa maana na mimi ina maana kama hivi Nisingesoma huku kwenye mambo mengine, nasoma dini. Sasa nitajuaje mambo ya mengine ya huku duniani? Bwana Yesu asifiwe. Basi ili tuokoe muda, kwa sababu majibu yako mengi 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 mengi, tukiendelea kujifunza na tuendelea kuona ziko sababu kadha wa kadha ambazo zinafanya watoto wa mchungaji au wachungaji au watumishi wengi wasiwe mifano mizuri. Kwanza unakuta mchungaji mwenyewe anamtumikia Mungu vizuri na nini, lakini watoto wake unakuta wanawakataza, sema wewe hutaki kuja kuwa mchungaji wewe. Anawakataza wakati kwanza kwenye neno la Mungu ilikuwepo hiyo kabisa, kuwa kilikuwa kizazi cha Walawi walikuwepo, ni wanajua kabisa sisi tutasoma tunafanyaje, lakini sisi tutamtumikia Mungu. Kwa unakuta mzazi hapendi hiyo kitu, mwenyewe anamtumikia tu Mungu kama lazima, hawafundishi ule moyo wa kupenda kumtumikia Mungu. Lakini wengine sababu wameona maisha ya wazazi wao. Unajua wazazi hao wachungaji nao ni watu, wanapotoka hapa madhabahuni wanaenda huko nyumbani, wanaishi, wanavua yale majoho yao, wanavua matai manini makoti, wanamuona huko baba ni kama baba kabisa na mabukta na manini huko nyumbani. Kwa unakuta sasa mambo anayoyafanya naye akiwa kule ni tofauti na anayoyasema akiwa hapa. Unaona? Kwa kama vile nilivyosema mwanzo kuwa tunatakiwa tuwafundishe watoto si tu kwa kuwaambia fanya hiki fanya hiki, tuwafundishe kwa kutenda. Mimi ni mtoto wa mchungaji, lakini mimi naweza nikawa mfano pia, maisha yangu yako vizuri. Kwa hiyo unakuta sio watoto wote wa wachungaji wanakuwa ni waongozaji wa kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo sasa ndio maana tulikuwa tunajifunza hapa kwa tuwalee watoto katika njia impasayo. Kwa hiyo maana wazazi wengine, wachungaji wengine pia au watumishi hawana maisha ya ushuhuda, lakini pia wengi wameishi maisha ambayo wanamhubiri Mungu kuwa anafanya hiki anafanya hiki, lakini unakuta kuna maeneo ambayo watoto wao wanapata sasa confusion, hawaoni. Wakisema Mungu huyu anatubariki, Mungu huyu anatufanyaje, wanakuta wenyewe tena ndo hawaoni kabisa, yani huko wanateseka na mahitaji. Kwa unakuta mtoto anaona hii njia ya baba hii, huko anakosema sio. Unaona? Kwa tujitahidi tuwafundishe watoto katika misingi yote, tuwalee kimwili, tuwalee kiroho, tuwaonyeshe. Hii sio kwa wachungaji peke yake. Wachungaji wengine naweza kusema wako vizuri na vyote na vyote, ikatokea tu vita vya shetani kwa nani watoto wao. Lakini nimesema ukimfundisha kwenye njia impasayo, hata kama atajaribu kuchepuka akatoka kidogo akaenda, atakutana na changamoto zitamrudisha, atasema wewe sio wa huku, wewe ni wa huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi kwa mtoto wako akiwa ni mtumishi, wewe ukiwa mtumishi, mtoto wako ukimlea katika njia impasayo, hata atakapokengeuka kidogo, akiona akatoka akaenda kwa barabara nyingine, atakuta kule haimpi comfortability, hapati utulivu, lazima atarudi huku kwa baba yake. Basi asante kwa swali na somo letu. Kwa mliochelewa kidogo, tulikuwa tunajifunza malezi ya kiungu. Tumeona kuwa tunapaswa kumlea mtoto kimwili na kiroho. Tuliona kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 18:19, tuliona kuwa Mungu alimwamini Ibrahim, alisema kwa sababu atawaamuru wana wa wanawe kuijua njia ya Mungu. Lakini pia tukaona Mithali 22:6 kuwa mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha atakapokuwa mzee. Lakini tukaona mambo kadha wa kadha hapo kwa tunavyowalea watoto ndio wanavyokuwa. Tunapaswa kuwakunja na kuwatengeneza katika njia inavyopaswa, wakiwa tangu wabichi, wakiwa tangu watoto wadogo. Lakini pia tunapaswa kuwafunza, sababu asiyefunzwa na mama yake anafunzwa na ulimwengu. Kwa watoto tuwafundishe, tuwalee kwa namna hiyo. Na kitu kingine tukaona tukapitia hapa kuwa ukipewa mtoto umepewa ni kama karatasi jeupe, unapaswa kuandika wewe mure mambo yako. Andika mambo mazuri ili yamsaidie atakapokuwa anaendelea kukua. Tumesema ili jukumu la kulea huwezi ukawaachia watu wa kanisani peke yake. Wengine wanategemea tu watu wa Sunday school ndio wakulelee, wengine wanawatupa tu huko watoto sijui nursery sijui wapi ndio wakajifunze huko. Hapana, kama mzazi wajibu wako unapaswa kumlea mtoto ajue njia ya Bwana. Wengine walilelewa wakajua njia ya Bwana hata wakiwa tangu watoto kina Samuel huko, utaona matokeo yao, kwa sababu kitu alichojifunza mtu toka mtoto hakiwezi kikabadilika. Anakuwa ni kitu ambacho amekielewa, kimekaa vizuri ndani yake.
Kuliko hata mengine anakuja anajifunza huku ukubwani. Ndio maana hujawahi kusahau wewe ulivyojifunza kusoma na kuandika. Uwezo kusema nimekaa mwaka mmoja nimesahau, kwa sababu unajifunza huko ukiwa toka mtoto. Ulijifunza lugha mama toka huko mdogo, unakuta mpaka leo unakumbuka, kwa sababu ulijifunza katika hatua za mwanzo. Kitu kingine tuliona kazi za mzazi kwa mtoto. Tuliona kuwa mzazi kama mwalimu, tuliona unapaswa kuwa mzazi wafundishe na watengeneze watoto kuwa kwa namna ambayo unatakiwa, kwa sababu tunasema like father like son, like mother like daughter. Kama alivyo baba ndo alivyo kijana wake, kama alivyo mama ndo alivyo binti yake. Tunapaswa kuwatengeneza watoto wa namna hiyo. Kama wewe hujipendi, mambo unayoyafanya unakuta na wewe yanakutatiza. Usiwalee watoto wako wawe hivyo. Walee watoto wawe vile ambavyo wataenda katika njia inayopendeza. Mzazi ni mwalimu. Tukaona katika kitabu cha Yoshua 24:25 kuwa yeye Yoshua na nyumba yake anasema yeye atamtumikia Bwana. Kwaona sisi wapendwa tunapaswa kutengeneza mazingira ya kujua kuwa sisi na nyumba zetu tunapaswa kumtumikia Bwana. Lakini kitu cha pili tulivyosema, tunapaswa kuwafundisha watoto zaidi kwa matendo kuliko maneno. Tuwafundishe kile ambacho tunataka kitendeke. Lakini zaidi tukaona kitu cha pili kuwa tunapaswa kuachia watoto urithi. Ukiwa mtu mwema, neno la Mungu linasema mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Sio urithi wa kimwili, tumesema urithi wa kimwili na wa kiroho pia. Yote hayo unapaswa kuyafanya. Tumeona katika Mithali 13:22. Nadhani wengi ili hawakuwahi kuliona. Hii ndio hiyo changamoto yako. Mithali 13:22, mtu mwema anawachia wana wa wanawe urithi. Unapaswa kutembea nalo moyoni, liwe linakugusa kwa mimi kama mzazi, pamoja na kuwasomesha na kufanyaje watoto, lakini ninapaswa kuachia urithi. Kama mzazi sasa au mzazi ujae, tengeneza mazingira hayo. Tumesema katika kuwafundisha, wafundishe watoto mambo mema. Wafundishe kama kumtolea Mungu, wamtolee Mungu vizuri. Huo ulikuwa msisitizo wetu, kwa sio watoto wanakuja huku ndo nawapa vile vicherechere ndio vichenji chenji ambavyo ndo hata nani havinunui. Ndio nasema mkatoe sadaka kanisani. Mungu wetu sio mdogo kiasi hicho. Watoto tuwalee katika namna hiyo. Tukamalizia kuwa tunapaswa kuwapenda watoto sawa. Tuwapende kwa usawa. Mungu hana upendeleo. Usiwalee watoto wazazi, usichague huyu ndo anampenda wa kwangu, huyu anampenda si baba yake. Usigawane watoto kwenye nyumba. Mungu amewapa watoto wote ni wa kwenu. Basi tumshukuru Mungu, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umetufundisha siku ya leo. Umetufundisha kuhusu malezi ya kiungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumesikia neno hili e Bwana. Wengine tunajiandaa kuja kuwa wazazi, lakini wengine ni wazazi tayari wanalea. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaombea e Bwana neema yako iwasaidie, nguvu yako e Bwana ituwezeshe pia. Neema yako Bwana iwe juu yetu, tukawalee watoto katika njia ipasayo, ili nao wasiache hata watakapokuwa wazee. Bwana, tukawalee katika jamii ambayo imekuwa ina changamoto, ina upotovu, lakini watoto wetu wakawe ni watoto bora katikati hata ya jamii ambayo imekuwa na changamoto. Utupe neema e Bwana, utusaidie e Mungu wetu, katika jina la Yesu. Kuna vipindi vitaendelea mahali hapa Bwana, ninaomba utufunike na ninavikabidhi mikononi mwako. Utupe neema e Bwana. Amen. Amen. Bwana awabariki.